Siwezi kuacha bila kuzungumzia. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa hip hop sana, kwa asilimia kubwa. Alianza juzi akatoa Crown ile ya kuvalishwa Motra the Future, ambapo aliwachana wasanii wengi sana, na ndio hip hop inavyotaka. Aliwachana wasanii wengi sana kwenye upande wa hip hop, wengi sana Motra the Future wewe ni na Mono Central, lakini nimependa kitu kimoja, Mono Central Zone ameingia studio. Mimi huwa napenda nachukia sana nikiona mwana hip hop anakuwa muoga. Akiambiwa msanii fulani katoa diss track, anaanza kutafuta sababu, huu ana chuki, anipendi. Nilisikiza issue moja ya Young Lunya wakati anaambiwa, mpigwa simu, of course ilikuwa ni East Africa, apigwa simu anaambiwa Mono Central Zone katoa diss track, kawachana sana. Yeye anaenda kwenye upande wa personal issues, eti inawezekana ana chuki zake, ana personal, ana mambo. Brother, ingia studio. Hip hop ndio nataka vile. Yaani katika kitu ambacho wasanii hawa wa kizazi hiki laiti wangekuwa wanajua wao ndio wameua hip hop, wasingekuwa wanaongea vitu kama hivyo. Wanafanya vitu for personal, yani anafanya kitu kwa sababu yangu mimi. Umimi umejaa sana kwenye upande wa hip hop. Yaani hiyo tukubali tukatae. Rappers wengi Bongo, hasa hawa wa muda huu, wana umimi sana. Yaani anafanya kitu kwa sababu yake yeye, hafanyi kitu kwa ajili ya kuokoa hip hop ya Tanzania. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano kwa nini nasema hivyo. Ukiangalia kwa mfano msanii kama Billnass, Billnass ni mwana hip hop. Lakini hip hop Billnass anafanya muziki kwa sababu yake yeye. Hafanyi muziki kwa sababu ya industry. Na ndio maana leo mwana hip hop ana uwezo wa kuimba singeli, ana uwezo wa kuimba amapiano kwa sababu anatafuta trends. Hafanyi hip hop kwa ajili ya kuokoa soko. Hiyo ni kitu ambacho lazima unielewe. Ndio maana nikasema wasanii wengi wa hip hop wa kizazi hiki wana umimi, yani anafanya kitu kwa sababu yangu mimi. Ukimuuliza leo Billnass kwa nini anafanya hivyo, anasema mimi natafuta hela. Lakini haangalii wanaathiri vipi mziki wa hip hop, na ndio maana umekufa kabisa, huna nguvu yoyote. Leo hii kwenye hip hop unaweza kumtaja mtu kama Dizasta Vina, ndio eti mwana hip hop mkali ambaye hana uwezo wa kupata viewers YouTube hata 10K. Yaani msanii anafanya muziki, angalia Jinako. Jinako leo anaimba singeli, anaimba mapiano na ni mwana hip hop. Ukimuuliza anafanya kwa sababu yake yeye, maslahi yake, apate hela. Ukimuuliza Billnass leo Nenga anafanya apate hela, alishe familia. Of course, kuna mtu anakuzuia. Akina Professor J hao hapo, akina J Mo walikuwa wapati hela, walikuwa hawaishi, na ndio hip hop ambayo mpaka leo inauza. So ukimwona msanii anaambiwa fulani katoa diss track, analeta umimi personal, huyo msanii muogope sana. Hiyo kauli mimi iliniuma sana ya Young Lunya. Unaambiwa Moto akatoa diss track, ukiwa kama mwana hip hop unazungumzaje? Eti anavyo rap tu unagundua kwamba ana personal issues na watu na nini, ana chuki tu. Brother, ingia studio, ndo kitu ambacho amekifanya Mono Central Zone. Katika mtu ambaye kachanwa kwenye ile ngoma na katajwa jina ni Moni, lakini umeona Moni alichokifanya. Hiyo ndio hip hop my brother, hiyo ndio hip hop. Hip hop ni kujigamba, hiyo ndio hip hop. Hip hop inazungumzia lifestyle, majigambo, yaani ni kama ngonjera zile za shuleni, nini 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 nini, sio kitu gani kitu gani, ngonjera zile za shuleni, I think wote mmezisoma. Ndio hip hop. Hip hop ili iweze kuwa kubwa, lazima nyimbo za majigambo za kuchanana hivi ziwe nyingi, kwa sababu tukija kwenye upande wa content, wasanii wa hip hop wamechemka, na ndio maana vitu vingi ambavyo vinaifanyaga hip hop ika trend ni this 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 this. Kwa mfano issue ya Khaligraph Jones, Papa Jones aliwachana marapa wa Tanzania wakareact, hip hop ikaja kwenye hip hop ikawa ya moto kipindi kile. So kitu pekee ambacho kitaifanya hip hop irudi kwenye map, irudi kwenye nguvu yake ni nyimbo kama hizi ya Crown ya Mon Central ya Motra the Future na hii ya Mon Central Zone tena na tena na tena. Kamsikilize Motra the Future, njoo msikilize Moni Central Zone, utanielewa nini nazungumza. Hiyo ndio hip hop my brothers. Tena hiyo ni biashara. Muziki wa biashara ni kufanya muziki wako uwe biashara. Yaani unafanya muziki uuze, watu wanunue bidhaa yako. Na ndio maana leo mpaka leo akina Nikki Mbishi, Akina One Credible, kina Songa wanaheshimika kwa sababu ya misingi na misimamo kwenye hip hop. Huwezi ukawa mwana hip hop una trend alafu huwezi kufanya biashara ya huo muziki wako. Upande wa numbers chini sana, alafu Dizasta naaminika ni ndio rapa bora sasa hivi kwa uandishi. Kwamba ukamwona Dizasta leo katoka anafanya hata tour Dar es Salaam, kaenda kwenye clubs, night clubs, kaenda mikoani. Wapi? Kwa nini asifanye? So ukiwa msanii una trend, unasifika, unafanya hip hop kali mkali, halafu hujui namna ya kufanya biashara hii, kutengeneza pesa kupitia hiyo biashara unaifanya, wewe hujielewi. So kiukweli mimi nimeisikiza diss track, nilisikiza ya Motra the Future, nikamsikiza Moni CentroZone. Hii ndio hip hop. Diss track haimfanyi msanii kwenda kutafuta maslaha kama akina Tupac na Biggie. Hip hop, ingia studio. Kakuchana mtu, ingia studio na wewe nenda kamchane. Hiyo ndio hip hop na ndio kitu pekee ambacho kitairudisha hip hop ya Tanzania kwenye ramani. Na ndio maana nimewapa mfano wa Papa Jones, Khaligraph Jones. Aliwahi kuwachana marapa wa Tanzania. Baada ya kuwachana wakareact. Brother, ilifika muda huwezi kufanya chochote kama hujatoa wimbo wa hip hop. Mpaka wasanii wa Bongo Flava walitamani kuimba hip hop. So kiukweli big shout out sana my brother Moni CentroZone, big shout out sana Motra the Future. Of course watu pekee ambao watairudisha hip hop kwenye ramani ni wasanii na sio mashabiki. Yaani lazima mtafute angle ya kufanya biashara, wala sio kutafuta kiki, ni kutafuta angle ya kufanya biashara. Kwa mfano kupitia diss track kama hizi ambazo zinatoka, kutoa diss track, kila mtu anaizungumzia. Ukiona watu wanazungumzia jambo, ndio story yenyewe, ndio biashara. Yaani ukiona watu wanazungumzia ngoma yako wewe, ujue hiyo ndio biashara yenyewe. Usimind, uzungumziwe kwa mazuri, uzungumziwe kwa mabaya. Hiyo ndio biashara yenyewe. Kwa mfano kuna kipindi iliibuka Dizasta Vina na Rapcha. Kukicha ni diss track, diss track, diss. Biashara walikamata soko. Ikaja su Young Lunya pamoja na nani, Young Killer. Huyu ana freestyle yake, huyu kaja su na style yake ya kuchana. Hip hop ikarudi tena. Sasa kama mmegundua njia pekee ya kuifanya hip hop iwe active ni hii hapa, kwa nini mnaiacha? Mimi naamini leo hakuna msanii wa hip hop hataki kufanya biashara hii hip hop. Hataki kutengeneza pesa kupitia hip hop. Mshajua angle ya kufanya muziki ufanye kuuza ni hii hapa. Mabifu mengi yanatengenezwa, sio mabifu, mabifu ya uongo na kweli. Issue ya Young Lunya ya Young Killer likamata kila kona, huyu anaanzisha season zake, huyu anakuja na kitu chake. Akaja Rapcha na Dizasta, kwa anachanana kwenye ngoma, ikawa ya moto hip hop. Ikaja issue ya Khaligraph Jones na marapa wa Tanzania, ikawa ya moto. Hii sasa hivi Moni CentroZone, Motra the Future ya moto. Kama umejua angle yetu ya biashara ni hii, kwa nini wana hip hop hawataki kujiongeza kwenye upande huo? Hilo ni swali lingine hilo. So kiukweli mimi napongeza Moni CentroZone pamoja na Motra the Future, big shout out sana my brothers. Tunahitaji ziwe nyingi. Ameanza Motra akaua, akaja Moni CentroZone anaua, Motra rudi tena studio. Atatokea mwingine tu atakuja na diss track yake. Tayari tunaondoka, ndio mwendo huo. Leo ya kwangu yanaishia hapo. Mimi ni Mando. Nyuma ya kamera ni Banga. Tukutane next time kwenye Recap ya Mando. Ciao.